Lakini kwa kawaida ya Afrika wanagundua thamani ya kitu kikiondoka. Na ndio maana ukiwa na mtu karibu, mnaongea sana, unamuona sana, unazungumza naye sana, unamjali sana, huyo ndio mtu atakuwa wa kwanza kukimbia. Kwa sababu kwa mjibu wake yeye anaona wewe ni cheap. Bei yako ni ya chini kwa sababu unapatikana sana. Ndio unamjali, na ndio maana mtu unayemjali sana, unakuwa naye sana, unazungumza naye sana, umekula au hujala, mara akuzimie simu, mara hapatikani, mara haongei, hebu kata na wewe uone. Hata kama unaumia, na wewe amua tu katika jina la Yesu Kristo nakata. Unampenda lakini unajifanya kana kwamba unaumia, lakini principle ya economist, ukitaka bei ipande, create scarcity. Umenisikia? Ukitaka bei ipande, create scarcity. Scarcity una create vipi? Unapunguza supply ili demand iongezeke. The lower the supply, the higher the price. Unaacha kupatikana. Utasikia, mbona unanifanyia hivyo? Sasa itakuwaje? Unanifanyia hivyo, inakuwaje? Unanifanyia hivyo. Ume create scarcity. Sasa Waafrika wote hawana ule uwezo wa kuona kitu ndani ya mtu. Mimi hata kama mtu ni adui yangu, nina uwezo wa kuona kitu ndani. Namwangalia hivi, huyu simpendi, ila huyu ana kitu huyu. Yale makapi yako naachana naye. Unamhukumu mtu na vitu vichache vidogo alivyo navyo, kwa sababu mabaya kila mtu anayo. Sasa watu wa dunia hii wanaacha uzuri, wanatafuta kabaya kadogo, wanakachokonoa kale, alafu wanakanyanyua, alafu wanakapulizia kanakuwa kama baluni, alafu wanasema mwe huyu hapa.